Na mtazamaji, vile vile biashara nyingi katikati mwa mji wa Mombasa ziliendelea leo kama kawaida, isipokuwa maduka machache ambayo yalifungwa wenyewe wakihofia uporaji wa mali na uharibifu kutoka kwa waandamanaji.
Usalama mjini humo uliimarishwa, maafisa wa polisi wakishika doria kwa miguu na kwa magari.
Wafanyabiashara katika kaunti hiyo sasa wanatoa wito kwa vijana kusitisha maandamano na kumpa rais muda wa kushughulikia matakwa yao.
Hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika mji wa Mombasa kwa muda wa wiki 3 zilizopita. Siku za Jumanne na Alhamisi zimekuwa na maandamano ya kupinga serikali, lakini leo mambo yalikuwa tofauti. Licha ya mipango ya awali ya kuendelea na maandamano, mitaa mingi ilikuwa na utulivu. Maduka mengi katikati mwa jiji humo pia yaliendelea na shughuli kama kawaida, isipokuwa machache ambayo yalifungwa kwa hofu ya maandamano. Huduma za uchukuzi pia ziliendelea kama kawaida. Hata hivyo, kulikuwa na idadi kubwa ya maafisa wa polisi katika mji huo kuhakikisha kila kitu ni shwari. Wafanya biashara waliozungumza na KBC Channel 1 walilalamikia idadi ndogo ya wateja, toa wito kwa vijana kusitisha maandamano, wakisema kuwa rais tayari ametekeleza baadhi ya matakwa yao, hivyo basi wampe muda wa kutosha wa kushughulikia masuala yaliyosalia.
Maandamano anafanya biashara haziendi, mainvesta wanakimbia kwa sababu ile president aathiriki na kitu chochote. Mkamwambia abandue mawaziri, mawaziri ameshabandua. IEBC ndio hiyo, mkamwambia afanye, Aisha anataka kufanya. Sasa hamjampa time, mnataka aondoke, aondoke aende wapi? Oh, so mimi naambia vijana wa relax, waachane na president afanye kazi yake. Mambo ya kuandamana hayakusaidii chochote.
President ashakubali matakwa ya vijana. Vijana na waomba watulie, tupatie rais muda kiasi atekeleze yale matakwa yetu, na after that mambo itakuwa shwari. So wakiendelea kuandamana hivyo wanatuadhiri kibiashara. Pia sisi tunataka amani.
Nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Abdulaziz Abeid.